Bwana Yesu asifiwe. Antobankereri, Bwana asifiwe. Semeni amen ya kutosha. Haleluya. Antobakithe, Bwana asifiwe. Haleluya. Kanisa la Kristu, marafiki, watu wote, Bwana asifiwe. I want to take this opportunity officially say this. We are gathered here in the presence of God and all these witnesses to join Jeremiah Gitonga and Bridget Gatwiri in holy matrimony. Hallelujah. Which is honorable estate instituted by God on this day, 7th of December 2025. Tupigie Yesu makofi. So madhumuni ya kukutanika kwetu katika ibada hii, hata katika mahubiri yale nitafundisha kwa dakika chache, nataka nikifundisha ninalenga kwamba we are going to join two to become one. Let us pray. Now, Father, in the name which is above all the other names, the honorable name of Jesus Christ, we are now setting this place apart for this special occasion, that indeed you shall join two to become one in your presence. We are praying that you bless this service and that your presence shall increase higher levels, so that this family that will be born today is going to have a foundation of your presence, and this presence shall carry them through and through in their whole life, in honor and glory of your name. Take honor and take glory. In Jesus' name we believe and we pray. Nataka twende katika kitabu cha Genesis. I'm going to just speak the word of God shortly. Alafu tuta wajoin wale ambao wanapaswa kuwa joined together to become one. But let's celebrate them first of all. Hebu Gitonga simama. Tumsherekee huyu ndugu amepambana na akafika mahali amefika. Ngwije na arawa umana na are okinya Mwathani akutharime. You can take your seat. God bless you. Unajua kuna watu ukiona wamefika hapo ushukuru Mungu. Hata mandugu zake wako hapa wanajua for this day to be here it has taken the hand of God. So we thank God. Our sister Bridget, simama. Tumsherekee huyu mrembo vizuri. Come on, that is not good celebration. We are celebrating you for making it to this level. It is indeed a great blessing to have you today as the bride of the day. One more time, celebrator. Thank you and God bless you. Let's go to the book of Genesis very quickly, chapter 2, and we take from verse 18. From verse number 18. Tachukua tu watu wa Mungu, Mungu nikubali tu tuna, we will mix languages, lakini hatuta interpret. Tutajaribu Kiswahili and forgive us for that. Sababu ya sababu fulani. Kuna watu wanatutazama kwa mbali na tunataka kuwahudumia pia. Genesis 2 verse 18, and the Lord God said, it is not good that man should be alone. I will make him a helper comparable to him. What other versions in the same verse? In the same verse. NLT. Then the Lord God said, it is not good for the man to be alone. I will make a helper who is just right. Hallelujah. Right for him. That means it is not everybody who is right for you. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Helper who is just right for him. Verse 21. 20 verse 21. Verse number 21.
So the Lord God caused the man to fall into a deep sleep. While the man slept, the Lord God took out one of the man's lips and closed up the opening. Keep moving. Then the Lord God made a woman from the rib, and he brought her to the man. Tuendelee. At last, the man exclaimed, this one is bone of my bone and flesh from my flesh. She will be called woman because she was taken from man. Verse 24. Let's take it up to 25. This explains why a man leaves. This is very important for today. This explains why a man leaves his father and mother and is joined to his wife, and the two are united into one. Very good. And they were both naked, the man and his wife, and they were not ashamed. That is for another day. Lakini tuachie pale kwa sasa. Watu wa Mungu, ningetaka kunena kidogo kuhusu God's picture of marriage. God's vision of marriage. Maono ya Mungu ama picha ya Mungu kuhusu ndoa. Na mtu wa kwanza kuangalia mwanaume na aone mwanaume ako na loneliness na anahitaji msaidizi, sio mwanaume hata mwenyewe, ni Mungu. Ati wakati Mungu aliketi akaangalia man, akaangalia vile ndege wanatembea wawili wawili, akaangalia vile wanazaana na kuongezeka. Na mkumbuke vitu vingine yote Mungu aliumba kwa neno lake. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Alisema let there be. Kwa hivyo Mungu akisema let there be birds, ndege walitokea wa kiume na wa kike na wakaanza kuzaana na kujazana. Ila wakati mtu aliumbwa, this is the only creature ambayo Mungu alichukua nafasi ya kuumba mwenyewe. Sasa kidogo kidogo akaangalia akasema, haya, wengine wote wako na partners isipokuwa huyu mtu ambaye nimeumba in my image. Akasema, and it is not good. And it is not good for man to be alone. So what are we going to do? We are going to make helper fit for him. You are a blessed man if you get helper fit for you, because it's not every helper that is yours. Kuna msaidizi akiingia katika maisha yako utakuwa na msaada. Hakika utakuwa na msaada. Inamaanisha pia mwanaume kuna mahali hawezi akafika katika maono yake kuhusu purpose ikiwa atakuwa peke yake. In this I don't mean that you are not complete. No, you are complete. But there is help that comes from a certain center called woman. And that is when God looked at man and said, he needs helper. Na mbingu ikaingia katika shughuli ya kutengeneza helper. But don't lose the message that I bring to you. Na message ndio hii. God's picture. Mungu alikuwa na nini katika akili zake? Mungu alikuwa anataka kuonesha nini? Ni kitu gani ilikuwa katika moyo wa Mungu na ni picha gani ambayo Mungu anataka kuiona katika ndoa? Katika kitabu cha sasa, twende sasa, tupige hatua sasa. Katika kitabu ya Ephesians in chapter 5 verse 22. Ephesians 5:22, wa Efeso 5 mstari wa 22. Inasema, wives, submit to your own husbands as to the Lord. As to the Lord. For the husband is end of the wife, and also Christ is head of the church. And he is savior of the body. Who is savior of the body? Christ.
Where are you, sister? Therefore, just as the church is subject to Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. In everything. Let's keep moving. Husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself for her. Tuendelee. That he might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word, that he might present her to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that she should be holy and without blemish. Sasa nataka uangalie hiyo picture kutoka mstari wa 22. Anaanza kwa kunenea mke, anasema wake wafanye hivi. Wives, submit to your own husbands, na ulete picha ya the Lord as to the Lord. Kama vile unavyoweza kumtii Mungu, umtii na mume wako. Submit to your husband. Akija kwa mume anamwambia, mume na wewe, love your wife as the church, as Christ loves the church and gave himself. So that I speak something, let's also take Colossians chapter 3 verse 18. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 18 na wa 22. Twende pale kwa haraka sasa. Colossians 3:18. Look at this. Wives, submit to your own husbands as it fitting in the Lord. Sasa nataka munisikize tu watu wa Mungu. Ni kwa nini mke anaambiwa ya kwamba submit to your husband? I know I am talking this message when we have really advanced. Wakati maendeleo ni mengi, wakati kuna mambo mengi inayo na vikundi nyingi inayotetea wamama, wakati kuna women rights. I know I am also preaching this message when a woman has really been empowered. But in all this, why should a woman submit? Why should a wife submit to the husband? Because it is fitting in the sight of the Lord. Not because of money, not because he is handsome, not because he gives you what you want. It is because it is a command from the Lord. Kwa nini mke awe chini ya mume wake? Ni kwa sababu kwa macho ya Mungu anaona inapendeza hivyo. Inaweza kuwa haipendezi macho ya jirani, haipendezi kwa taifa la Kenya, haipendezi kwa kabila yenu, haipendezi kulingana na mahali ulilelewa. Ikiwa utaona fruitfulness in your marriage, everybody must take their positions. Because anything that is not right in the eyes of God, it is an error. It will bring frictions in the journey of that family. Maono ya hiyo ndoa haitafaulu mpaka kila mtu achukue nyadhifa yake kulingana na Bible, si kulingana na Kenya. Not according to the westernization. Not everything that wazungu are doing we must copy here, my friend. Oh no. Why? Because itakuletea shinda. So the Bible says, submit to your husband in everything, in everything, in everything. So what is submission? It means stop arguing. Stop fighting. In other words, a woman is given an influence. Kuna influence mwanamke anakuwa nayo. Kitu ya pili, Mama is more perfect than a man. If you have ever known, never known. A woman is more perfect than any man. Why? They were created when God had rested, when God had no stress, when God was not very busy. Mungu alikuwa amepumzika, alafu akaona jamaa ako lonely, akamuumbia. Ndio maana inasemekana ya kwamba a woman can do 5 things at the same time. Ananyonyesha, anachonga viazi na anapika. No wako theria nguo, na mtoto ananyonya. She can do all those things because she is more perfect. She is more capable than a man. Ndio maana yeye hajaambiwa ya kwamba hasaidiwe, ila mwanaume ameambiwa asaidiwe. So vile vile ni kusema ya kwamba huyu ambaye anaambiwa submit yourself ni kusema ako na kila kitu kama mwanaume. Ako na nguvu, ako na akili, ako na elimu, ako na pesa. Ndiyo maana Biblia haijasema Mungu akunyenyekeshe. Anasema ujichukue ukiwa wewe, ujinyenyekeshe. Praise the name of the Lord. With all the powers, with all the authorities, with all the money, with everything that you have, the one says, submit to your husband. Ndoa ya nja aria ya ruma ne yagu. Mashindano. Mashindano. Hapo. Kwa sababu kuna mtu anataka kuondoka katika leni yake. Submit. Not because of what you get from that man. It is because it is fitting before the Lord. Hebu tusonge kidogo. Husbands, love your wives and do not be bitter towards them. Keep moving. Okay, hizi ni maagizo zote. Lakini ile kitu nataka uone ni kwamba aliyekuwa akinena ni Paul, ananena mambo yanayokubalika mbele za Mungu. So nilikuwa nanenea wandanda kwanza kabisa kabla sijanenea wanaume. Because you are better than that man. Because you have more abilities than that man. Then that is why the Bible says, wewe Mungu alikuangalia akaona hivi, na nataka musikie watu wa Mungu. Any wife who is not submitted to a husband, there is danger. Kwa sababu ile nguvu iko ndani ya mwanamke ni kubwa. Ushawishi wa mwanamke ni mwingi. Ndio maana hata ukiona askari yako na bunduki, hakuna ambaye ni askari kwake. Unaweza kukuta kwake analiaga huko. Wakati Wafilisti walitaka kuua Samson, walijaribu wanaume, anawafyeka wote. Wanajaribu jia, hata kuna siku walileta 1000 men. Samson aliwapiga wote with a jawbone, akaua wote. Lakini wakati aliletewa kipenzi cha roho, aliwezwa. That's how strong a woman is. That's how strong a woman. Hata rais, eh? Baada ya kupigiwa saruti, baada ya kuitwa mheshimiwa, akifika kwake si mheshimiwa, Ni mume wa hiyo nyumba. Ataanguka mikononi mwa mke wake. Hata mtu awe mkubwa kiasi gani, hakuna wakati atakuwa mkubwa kwake. Ukifika kwako hapo sasa, you take another title. You don't get to your house as principal. No, you don't go there as end teacher. You go there as you, the man. You go there as you, the wife or the woman. Na kulingana na jinsi dunia iko saa hii, pesa ni nyingi. Wakati mwingine you might even marry a woman who is earning more than you and all that. Mifumo ya ulimwengu is changing every other day. And it is killing families.
Kwa wale ambao hawajajifundisha kutoka kwa neno la Mungu, unafikiria ya kwamba ugwe no ntono uronere mbeca inyingi, uria utirona inyingi niwe ubati kwinama. Sasa unakuta ile familia imeanza frictions kwa sababu pesa imeingia. Mamlaka, ukipandishwa mamlaka kwa kazi, unataka kukuja ukiwa na hiyo mamlaka ndani ya nyumba yako. It can't work. It can't work. Ndio maana hatukuambiwa submit when your husband is loving you. Hajaambiwa submit when he is providing. Hajaambiwa submit when he is doing good to you. Anaambiwa hivi, submit to your husbands in all things because it is fitting in the sight of the Lord. Hallelujah. So wakati utapandishwa mamlaka, ukumbukage ya kwamba there is the word of God that is governing your life. When money is so much, there is the word of God that should govern you as a wife. I'm not talking about a woman, I'm talking about a wife. Ambaye Bridget atafanyika siku ya leo, a wife. Na ndio usikuje kuuliza ni kwa nini. Why are battles and battles in marriages? Others are saying marriage is a scam. Others have their own definition of marriage. We are speaking many things because we don't obey the word of God. Tunafikiria aliyebaki nyumbani akichunga ng'ombe akifanya hiyo hiyo ingine yote, huyo si mwanaume kamili. Yeah. So we have wives that even don't do, even they don't give even their men rights, what is rightful to them. They must be worshipped. They must be begged. Bwana Yesu asifiwe sana. Husbands. So God was trying to tame the power of a woman because she has a lot. She can make a man cry. Yaani mtu ambaye alikuwa anapigana kama kule nje Samson, anakuja anakaa miguuni mwa Delila mpaka analala bila ya kujitambua. Ananyolewa bila ya kujitambua. Sasa ili wanaume wasikae wakinyolewa na wanawake, ndiyo Biblia inasema hivi, submit. Mungu alijua ya kwamba pesa mikononi mwa mke ambaye sio submitted. Believe me or not, ikiwa Eve, kama Eve angeenda aulize ndugu anaitwa nani? Adam, amwambie onjo Adam we onjo kwe unda igwa bwana njoka ugaja onjo tuigwa uria kuuga iwo kwenda umbitikia nthiguru itingi kari ikari baringi thugania bari amwe bakathithia a good decision, lakini kimbelembele yako inaleta hasara, kwa sababu anajua vizuri, shetani anajua nguvu iliyo katika mama. A submitted woman, a submitted wife is a godly wife. A submitted wife makes everything work. Kila kitu katika familia itafanya kazi. Let's address the husband and then we conclude. Husbands, love your wives. Please take us there. Husbands, love your wives and they do not do embitter. Turudishe sasa katika Ephesians. Was it Waefeso? Tulikuwa wapi? Tulikuwa Ephesians 5. Please take us there. Husbands, love your wives just as Christ also loved the church and gave himself to her. For her, sorry. For her. Inamaanisha ya kwamba kuishi na mwanamke ni lazima uingie katika realm ya sacrifices. Living with a woman is a sacrificial life. Kama vile Kristu alijitoa kwa ajili ya kanisa. Na wewe mwanaume ujitoe kwa sababu ya mke wako. So what is to love? To love is to sacrifice. For God loved the world and he sent his son to die for us. Every time you hear the word love, it means sacrifice. Kwa kila mwanaume wakati unasikia mapenzi, wakati unasikia na botege egita ria rionthe okeja ukaigua werwa habari ekwire okima. Umenye the next thing that you'll be told ikira kithiri na nara gwitei na mutundu yuyu kwenda kuthithua riria ukona ugwirirua na wera karibu nyanya karibu kuna kiu kingi kira gikathingata. It is sacrifice. Kila mwanaume ajifundishe hiyo na ikuingie ndani yako, na usitete na usilalamike. Hapo ndipo Mungu alikuweka. You are supposed to sacrifice. So it also means a man is supposed to be giving to the woman. A woman is supposed to be receiving from the man. And I realized this from experience. You cannot rule a family you are not feeding. You cannot claim a possession that you are not doing anything for. Kuitwa baba na kuitwa mume wa mtu ni gharama. Ukisikia duniani umeitwa baba, hiyo jina inakujanga na cost. Sio bure. Ukiona leo tumeunganisha huyu kutoka hapo, oi, mutana baba, utaitishwa vitu. Monkari mwabieta iyo monko koria ri na ndi ankuthukuma ndene nontu ori wokira kana inya rimwe gwa gukua cukari ni thiri na kinya majani jarathirire monko kori gake kandere kuthukuma ntugo ingi ndigua mwekuru na ndi mukuru na kuria kumara ari o kaiti ena mania niwe na rwego ai mwarire rwegone no gicoka ugoro me otebio biro bia kuriwa umenye imbie kariwa wara kumenya imbie kariwa. Kwa sababu hii ofisi hata ukikimbia hautatoroka uende mahali. It is blessed when a family is eating what their father has provided. It is so sweet when they eat your sweat. Hallelujah. It is worship before the Lord when your family is eating from what you have provided. That's what is blessed. Acha kusema achienu chienu bangireni. Lakini wacha nikuambie, nguvu ya mwanaume ni kile ambacho kinakuliwa, iwe ni kutoka kwako. You will rule that family. Hallelujah. Praise the name of the living God. Sasa akaambiwa hivi, na mjue sisi wanaume hatujui kupenda. Ndio maana tulishauriwa. You know? We don't know how to love, but we must train ourselves how to love. So living with a woman is living a life of sacrifice. Listen, it is not, by the way, hii picha ni ya Kristu. Na nataka mjue hivi, it is not about what you give, but what you received from Christ. That's what makes you. Mwanamke anafanyika kulingana na kile anachopokea kutoka kwa mwanaume. It's what you give to them that makes them. So, a woman should receive more from man. A lot from man. Love, protection, all those things. Nataka kusema hivi. Man, love your wives as Christ loves the church. I will say it again with a revelation. Man or husbands, love your wife as Christ. Picha ni gani? Yesu kupenda kanisa.
Wakati Yesu alipenda kanisa, hakuliambia kanisa na bumenyere mono, bumenyere. Ambe ni bwirire. Ambe ni bondingire rwe. Ambe ni bwename. Haijasema if she submits to you. Haijasema if she is washing your clothes. Haijasema wakati amepika vizuri. Haijasema wakati amefua nguo. Haijasema hivyo. Anasema hivi, love your wives. Kwa sababu ikwethira kwina mabishano au mwende niki na ati kwinama. Biblia yugite name. Biblia yugite submission ni mbina Kimiru ntikumenya. Kutii. Kwinyia. Kethira ate kwinyia ri, nani mwende niki? Haijasema hivyo, na hakuna mahali ilipeana reason. Wakati anaambiwa mama submit, haijasema kwa sababu ya. No. Anaambiwa leta picha ya Kristu katika nyumba yako. Naye mume anaambiwa hivi, leta picha ya Kristu katika nyumba yako. Penda bila sababu. I will say it again, love without reason. That is the right love. Submit without reason. That is the correct picture of Christ. Wakati Yesu alitupenda, alituitisha kitu. That's the same way you should love your wife. Wacha niwape ushauri na ninamaliza sasa. See one more thing then I finish. Give. I am now addressing these two, Jeremiah and Bridget. Just take your time to learn each other. Na tusindanganyike. Kila familia huanzia mahali chini. Na mujifundishe, mujipatie wakati wa kujifundisha. Na ninaomba ya kwamba mtajifundisha above all kutoka kwake ambaye ndiye mwanzilishi wa ndoa. Anaitwa Kristo. Anaitwa Bwana. None of you is perfect. None of you are qualified unless if you are married another time. By the way, Sister Bridget, ukikutana na mwanaume ambaye ule okuomba manto yonthe na ule okuthithia manto yonthe na ule okuomba kunthe, umenyere omba kuthai mukuru muntu. Ina amenyaira. Bwana asifiwe sana. Ukikutana na mke ambaye ako perfect kwa kila kitu, ni kusema ya kwamba kwenu wale araitano. Pengine ni mke wa mtu. Lakini mujipatie time, kila mtu asome mwingine. Leo hii kila mtu anaingia class. Unaingia darasa la kuwa mama, unaingia darasa ya kuwa mume wa mtu. But I know you have received enough counsel from your best man and the best couple. But kila ndoa ipewe nafasi ya kugrow. Makosa ikifanyika, inafanyikaga kwingine. Na bautwi antu bara bakurukire ndoa itukuthukia muno. Nontu ugwe womiriria gwaku, womiriria nyama antu amanene nkurukia jara mwana oku okurukira. Indi wona kania muria embia embi ya gwita i ngurwe warego mwita kuro. Ni wamwitire gwe kuro riu waumiritie. Ugwe riria abagu akunenkanire na atigire akwira no kare wije mwana wakwa gitanda giaku kirio. Yani irikara yaka challenge iria antu baguface cia ndoa ijaka icho cia mbere. Ah baba ah ento murume ati nkinyo oni ati nkinya ngou na nuo kinyangi umenye ko kuthukie to ni kuharibu na haribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ko kuthukia ugwe nuo ugitire jaria ugitirire waromba weta ngwataniro waciikira inya no tetire indi no kwira ungi agata hai ntenge ndia guoni hai ai ntenge ndia guoni ndingibitite muno kari we ntumurume nthiguru ii wenka acoke akumaria ucoke ururae wititie nwinami ururae.
Praise the name of the Lord. Ekuru na akuru twaragie nima. Kigurano kina challenge. And we overcome those challenges. No twe ukuja. Hallelujah. Pigana mpaka ushinde. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Draw me close into his hand. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. Menya uti muntu wambaririe iguru na uria wambiririe ena thani ijiri kana ithatu na ikombe bithatu na aru ati ciena cio. Tuacheni kuharakisha watu. Let people take their infant steps into what they are doing. Unataka huyu akue kwa haraka. Ute mwana waharakisha wa gukura. Weta no wakundwa gikombe gia plastic tia kuma ugiteta imbi ugutetera. Ni ontu ori ichori wagora ikombe wajoria ikombe na gwa nyamwere. No bio gwikumia. Ung'ano ute ore wona ikombe ibia bata. Ukiambiria wambiritie bingana. Yes. Nabo bena kanya kao gakwambiria bithatu biao. Hallelujah. Be baewe kanya kao bakuruga irio bietagwa ura bigetwa watinda kwaria weta no imbi ukugirite. Tia kuga ngakwira irio biukimia au ndoria ndaigua taika imbi ukugirite. Ukuigua bo bakigua taika. Wamenya kuruga nyani ri? Wamenya ubiki mari ugwe. Ugatona ndi. Echo ri ugote akima ukaretera antu igwache bitegete antu uu kuno. Let the community give the young couples time to grow themselves. Yes. Let's be given time and let's grow. My last counsel to this family is marriage works when you align to God's plan for marriage. Wakati utaleta picha ya Yesu katika ndoa, hiyo ndoa itasonga. Hiyo ndoa itapona. Picha ya Yesu. Watu wa Mungu, the problem will not be solved because of more money, Brother Gitonga. Not because of more salary, more money, like people are cheating themselves. The young people think that the more you have money and if you marry somebody who is employed, you are guaranteed for a good life. Oh my God, it is not so. Because Yesu wakati alikuwa akiongea hapa, ama wakati Paul alikuwa akiongea hii picha ya Yesu katika ndoa, hakuongea mambo ya pesa, hakuongea mambo ya mali, hakusema hoa yule ambaye ako na kitu. Hapana, alisema hivi, ili ndoa ifunction, wives submit, leteni picha ya Yesu katika ndoa yenu. Anasema husband, love like Christ loved the church. You don't need more money. You need Christ in your heart as a wife. You need Christ in your heart as a husband. In the mighty name of Jesus Christ. It is not more money, it is more Christ in your heart. Yesu akiketi katika moyo wako, kuna vitu utawahi fanya. Ndigwa na arua arome barieterwo Nairobi na kungi na kungi na kungi, ukagita into, ukagita into, ukathithia nyomba cia ukomboro, uria ukinyara uria ukambiria kuewa steel wool igikirairwa twirione twaku pole pole. Steel wool na steel wool ikiri ukare ore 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 rĩrĩa ũgagara gwĩta into biaku, the systems iruma go shut down ka. So iga wantu murume angaragwire bathroom ni ou ungi no arakwire ore aratega TV.
Orarataga ODM. Kura igitarawa no warethirwe. Arume baekwo miguire kurigaria. You know? Sababu hakukukua na Yesu ndani. I have a message today. It is not more money, more Christ in our wives, more Christ in our husbands. Hallelujah. Nimewaambia hapa siku nyingine, nilienda makutano hapa, nikapata askari wa jeshi, mwili yake inatolewa kwa nyumba, amejichomea kwa nyumba. Alikuwa anataka kuua the whole family, anataka kuclear the whole family, anataka kuua mama, anataka kuua watoto wawili, alafu baadaye yeye ajiue. Mama akasense, na asifiwe Yesu kwa wamama ambao hawajalalia akili, ambao wanaweza kuona kesho yao, ambao wanaweza kuangalia waone kuna hatari na watoroke. Hallelujah. Because napenda kile bishop wangu anasema. Anasema mwanamke ni extra eyes, extra strength, extra ears. Hallelujah. Mama akachukua watoto akakimbia akatoka. Mzee yule roho alikuwa ndani yake wa kuua bado hakumwacha. Achioganirie na mashiti nyomba ti yawe nyomba ni yagukombora imuntu munene kiri jeshi ena gitino, lakini achiethirie ku aiterwo nyomba arikara ikara ibi muntu ugu akwagite imbeca akwagite hindi imbi tutinda kwaria ikeja kwethira wina mukuru uti ukuogia ruru uti ukugia karakara inyagwa wina inya chwa mbeca. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ikeja kwethira wina thiri na thiria gwaku, tafadhali nyamaza, kwa sababu kile kimekosekana ndani ya huyo mwanamume si pesa na si mshahara. Kile amekosa ni Yesu ndani. Mwathani arauga atiri, it is not good for man to be alone. Mbicha eu yeri eku igwe wonere ou, igwe waigeru ou, i Mwathani. Mwathani niwe mwakionja. Kristo akaura nkoro ne chietu utinje kethero ereo. Haleluya. Mume mwingine aliua watoto wote na mama. Yani na tentu murume ukajukia kana karaga kuru acoke kira ruji kira ine kira indo akanyuithia ruji kaga suffocate agatonya ruji ne kau gagakua akagera aria akagera kangi bedroom ako agekira gagakua tuthatu. Bwana asifiwe sana. Angwathania bau na bungi. A whole lecturer who is called a professor. Let's say a whole professor. Ajukirie family yawe inya ni nene ni antu bakuru abaikia out te kurikana kethira Kisumu kana ni Eldoret, ameenda huko akujukia hoteli rooms, room yawe na mwekuru akujukia chiana ana bautonya katigati go tuko a professor okiro tuko eja aigerera ndiricene from the third floor agwa kiongo giatuka utombo bwa nyaga ti utombo bwa kia utombo bwau bwa professor bwa nyaga streetine. Imbi professor kwagite ni utombo, imbi akwagite imbeca. Ndio maana picha kamili ya kusimamisha ndoa sio elimu, sio pesa, sio mali, ni Yesu katikati ya moyo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Submit to your husband like Christ. Picha ya nani? Ya Yesu. Mwanaume, penda kama nani? Yesu. Picha kamili ambayo Mungu ako nayo kwa akili zake, ndugu yangu Jeremia, ni upende huyu kama vile Kristo anapenda kanisa.
Upigane sababu yake, uprotect yeye, provide for her, because that's what Christ does. Na wewe kama vile kanisa ina submit kwa Kristu bila maswali, hivyo ndivyo unafanya. Mbicheu ioneka gwaku gitonga gaiti ruguru no mutho bikeja kuona nja iria itharimi Mwathani. Ni untu nja imbiche Kristo. Ni narua na riria nkuthomaga nteto iji ingire kunoka ndene nkoro ikwa ndamenya nja imbiche Kristo. Bas watinda kwaria ja maingi mbiche Kristo kethere ti njeu ya nkoma ikonekana ku. I close with these remarks. Kenda Mwathani yonekana nja yenu, submit to him. Approach marriage is the last point. Approach marriage with humbleness. Allow the vision carrier of marriage to show you how. Who is the vision carrier of marriage? Christ is the vision carrier of marriage. Allow him who had the vision to teach you how to build. Biblia inasema knowledge puffs up. Give us 1 Corinthians chapter 8 verse 1. Na utupatie na NIV. I'm closing now. Utupe na NIV. More, more about Jesus. More, more about Jesus. More of his saving fullness. More of his love undying for me. More, more about Jesus. More, more, more about Jesus. More of his saving fullness. More of his love undying for me. Yesu akiketi ndani ya moyo wako, utakuwa mama wa watoto wako ambaye Mungu anahitaji. Utakuwa mke wa mume wako. Utakuwa mume wa mke wako mkamilifu mbele za Bwana. Biblia inasema now about food sacrifice to idols, wachana na hiyo. We know that we all possess knowledge. Knowledge puffs up. Knowledge hata inthomete buku jangana inthithĩtie oni ha oni mea inthithĩrĩtwo inya counseling ya marriage na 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 hawa wamefanyiwa, lakini nataka niwaambie it is not knowledge, it is Christ at the center. But love builds up. Look at this. Knowledge puffs up. Love does what? Builds. The last scripture is James chapter 4 verse 6. Ndio sasa tushikanishe hawa. Nasikia kuna kitu tutakula pamoja ndio tusherekee. Asante. Yes, verse number 6. But it gives us more grace. That is why scripture says God opposes the proud, but gives grace to the humble. If I may take it in NLT, I'll be happy. I'll be happy to take it in NLT. Watu wa Mungu, kusiwe na mwenye kiburi kati ya wanandoa. Bridget, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kiburi ni kitu mbaya, inauanga ndoa. Urona onge antu atinda kuga onire kwanza ndakwigiritwe kiao ngikugura na ndi andakwojere. Jesus, my friend, inaitwa kiburi. Kiburi hiyo inaitwa kiburi. But it gives Even more grace to stand against such evil desires. As the scriptures say, God opposes the proud, but he favors the humble. Kila mmoja wenu hawe na kunyenyekea. When you become proud, you can't build. Na kankwenda bwira atiri, when pride comes in, God is the first person who will work against your wedding, marriage. You don't have to have the devil working against you. When you are proud, when you build proud pride against each other, mkianza kutishana, mkianza kugombana, kuna mwingine who is feeling more important than the other. Menya twetaita muntu akamberia otega boya kwaria ina ndategete. Ina ndategete. Ina siku hiyo ikifika, ukumbuke neno la Bwana. Humbleness is the pathway that God travels through to help you. Be humble, Brother Gitonga. Where you don't know, ask. Usiwahi fanya vitu kwa kifua na kiburi, itakuletea hasara. Sit down as a family and agree on the projects you are doing. Na hiyo ndiyo mwisho wa injili ya leo kwa jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, kwa jina la Kristu tunakushukuru. Asante kwa neno lako ambalo ni heshima kutunenea, ambalo huleta hekima kwetu. Na hata sasa tunapounganisha harusi hii, tunaomba usindi kuwa pamoja nasi. Asante kwamba ili ndoa zipone, unasema urudishwe katika ndoa, maana wewe ndiye mwenye maono ya ndoa. Sasa tunakukaribisha kwa hii ambayo inaanza siku ya leo, na hata kwa zetu ambazo zimekuwa siku nyingi. Tuponye siku ya leo. Unapoanzisha hii, naomba baraka ya hii ndoa itaponya zile zingine ambazo zinapitia hali ngumu kwa utukufu wa jina lako. Tusaidie tunapounganisha hawa ili wakaishi pamoja wakiwa mbele zako. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Tupigie Yesu makofi mazuri. Amen.